Nini ambacho huwa kinasukuma madai ya katiba mpya huwa yanakuja kulingana na awamu ambayo inakuwa iko madarakani?
Mm. Mm. Asante. Asante kwa swali zuri sana. Kwa kurahisisha swali ni kwamba kitu gani kinasababisha kunapokuwa na awamu fulani madai yanakuwa makubwa? Nadhani cha msingi hapa cha kuweza kuwaelewesha watazamaji wetu ni kwamba madai ya kawaida ya katiba ni ya kawaida, lakini yanaibuka pale ambapo kunakuwa na taswira ya change of regime.
Okay.
Yaani sasa hivi kila mtu ana hakika kwamba tukifika 2030 tutakuwa na change of regime. Vivyo hivyo ilipofika 2010 kuelekea 2015 kila mtu alikuwa na hakika kwamba kufika 2015 kutakuwa na change of regime.
15.
Lakini Rais Magufuli amekufa katika muda ambao yuko madarakani. Kumbuka ilikuwa bado watu hawajawa na hakika kwamba je, itatokea nini, unafahamu? Kwa hiyo inapotokea change of regime, taswira hiyo ikaonekana ipo, watu cha kwanza kudai ni mabadiliko ya katiba, cha pili kudai ni mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Hilo ni jambo la kawaida na imewahi kuonekana hata wakati wa mwaka 84 tulifanya mabadiliko ya katiba makubwa sana, na hii katiba tulionayo sasa hivi ni ya mwaka 77, lakini kimsingi iliandikwa mwaka 1984.
Okay. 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 Okay.
Lakini wai katiba mwaka 77 kwa sababu mwaka 84 hakukuwa na bunge maalum la katiba.
Okay.
Sasa ikabaki kuwa katiba ya mwaka 77. Kwa hiyo kunapokuwa na change of regime, pale ndipo hizi hisia za madai ya katiba mpya zinapoibuka.
Okay.
Sasa lazima tukubali pia watazamaji wetu wafahamu. Kuna vitu viwili. Kuna marekebisho ya katiba na kuna mabadiliko ya katiba.
Manake kuandikwa katiba mpya.
Kuanza upya yani mabadiliko.
Kuanza upya.
Mhm.
Kwa hiyo maana yake kuna, kwa maneno mepesi, kuna constitutional replacement, si ndio? Lakini pia kuna constitutional amendment.
Okay.
Vitu viwili.
Marekebisho na mabadiliko.
Sasa tunapozungumzia marekebisho tumefanya mengi. Tumeona mwaka 84 tukafanya mabadiliko ya kuweka haki za binadamu. Baadaye tukapunguza mamlaka ya rais. Huko nyuma kulikuwa kuna kikomo cha urais, ulikuwa unaweza kugombea as much as you can. Lakini baadaye wakaweka kikomo cha urais miaka mingapi?
10.
10.
Okay.
Lakini wakadefine ofisi ya waziri mkuu ifanye nini.
Mm.
Mwanzo haikuwepo. Waziri mkuu alikuwa ni mtu anapokea maelekezo ya rais muda wowote, alikuwa ni kama katibu wa rais.
Okay.
Lakini baadaye katiba ikaja kubadilisha. Sasa basi ukisikia marekebisho ya katiba ni jambo la kikatiba.
Okay.
Yaani ili katiba ibadilike, irekebishike, ukisoma ibara ya 98 ya katiba yetu ya mwaka 77
77.
77.
inaelezea mchakato mzima wa kufanya marekebisho ya katiba.
Oh, okay.
Sio mabadiliko, marekebisho.
Okay. Mm.
Kwamba kwanza ni lazima uletwe mswada.
Mswada.
Na kwa mujibu wa sheria hii ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ndiye mwenye jukumu la kuishauri cabinet iweze kupeleka mswada.
Okay.
The Bantu, The Bantu.